Ikitokea umeswali alafu mwisho wa swala ukawa na hakika kwamba ndani ya swala yako ile kwenye ile sijida ya mwisho, kwenye rakaa ya mwisho sijida moja hukuleta. Je, tumeelewa? Mwisho kabisa unakumbuka, kwenye rakaa hii lakini sijida hii ya mwisho mimi sikuleta. Utaleta ile sijida, alafu utarudia tena kuleta tahiyatu na swala ile ya Mtume, kisha ndo ulete salamu. Sijui imeeleweka? Yaani umeshakaa kwenye tahiyatu, pengine kilichobakia ni kutoa salamu tu, na tunaambiwa Ibilisi anakuwa makini sana ili akutoe kwenye ile concentration yako. Atakukumbusha, anaweza kukukumbusha pale ili akuvuruge, kwa maana ile sijida ukuleta ili utoke. Kama vile ambavyo ukiwa kwenye sala ndo anakukumbusha mpaka kitu ambacho uliweka ukasahau. Ukiswali anakuambia ile unajua uliacha pahala fulani, alafu si unajua kuna mtu ulimwahidi hivi na hivi, alafu yani inakuwa kuna mazungumzo huko ndani. Kwa hiyo usipojipanga vizuri, kwa mimi hapa nazungumza na Mola wangu, siruhusu kitu chochote, hivyo vitakuwa vinakuja tu. Kwa hiyo inawezekana pale wakati unataka kutoa salamu ndo ukakumbuka, au umekumbuka ushatoa salamu. Unachofanya unarudia kuleta ile sijida, halafu unaleta tahiyatu, unaleta kwa swala ya Mtume. Tutakuja kusoma mlango wa sijida mbili za kusahau ambazo zitapata pale, kisha utatoa salamu. Lakini ikitokea pale unamaliza swala ndio inakujia kuna sijida umeacha, lakini sio sijida ile ya rakaa ya mwisho. Katika zile rakaa nyingine sasa umekumbuka iko sijida ukuleta. Hapo sasa utatakiwa kuinuka kuleta rakaa nzima. Sijui imeeleweka? Hata kama ulitoa salamu yake utainuka, utaleta rakaa moja kamili ambayo itapata na sijida mbili za kusahau, utatoa salamu. Ukiinuka katika rakaa ya pili, umeshainuka kuja kwenye rakaa yako ya pili, lakini umeacha sijida katika rakaa ya kwanza. Kama kwenye kule kuinuka, si tunatakiwa tukae kidogo pale. Nakumbuka tulisoma hiyo, yaani kile kikao cha kutulizana kidogo, alafu ndo uinuke. Usiinuke tu moja kwa moja. Na hiyo ukiwa mtu mzima ndo unaelewa kwa nini sheria imeweka kwanza ukae kidogo alafu ndo uinuke. Lakini ukiwa bado uko vizuri na mazoezi yapo na nini, huna tabu. Ukienda kwenye utu uzima ndo unaona hata ukitaka kulazimisha kuinuka moja kwa moja kuna vitu fulani huwa vinakataa, vinakwambia bwana tulia bwana. Na ukilazimisha tena ndo unaanza kusema leteni mafuta ya nazi nichueni hapa. Kwa hiyo ndio maana sheria imesema usiinuke tu moja kwa moja. Umemaliza rakaa unataka kuinuka, weka kituo kidogo alafu ndo uinuke. Sasa sheria inasema pale kwenye kile kituo kile ambacho unataka kuinuka kuja kwenye rakaa ya pili, wakati uko pale ukakumbuka umeacha sijida, utarudi kuleta ile sijida. Imeeleweka?